Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuelekee huko Kilifi ambapo gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi amewataka wakazi wa Pwani kuyapokea mazuri wanayoletewa na serikali ya Jubilee, lakini wawe makini wakati wa kupiga kura na kuondoa utawala huo wa Agosti tarehe 8. Gavana Kingi ameshangazwa na juhudi za hivi karibuni na kuelekea uchaguzi mkuu ambapo uongozi wa Jubilee umeonekana ukianzisha miradi mbalimbali maeneo ya Pwani.
Kitaeleweka. Na kwa sababu wanajua uchaguzi umekaribia, tumeanza kupata wageni wa tajriba mbalimbali na tena kubwa zaidi. Hata juzi wiki iliyopita mapata mgeni kampatire ya warahiko wakati huo. Mwaka wa kwanza ulienda, anajua Gongoni iko. Mwaka wa pili ukapita, anajua Gongoni iko. Mwaka wa tatu atakuratiziria notia manaza. Lakini tunajua wazi hawaji kwa sababu wanapenda mkazi wa Gongoni. Wanakuja kwa sababu wanajua wazi wembe watu wa Gongoni wameunoa, wanawangoja tarehe 8, na wembe ule unaowakata Malindi ndio huo huo unawangoja hapa Gongoni. Moja sojo. Wembe ni ule ule ndugu yangu. Hata ukaja mara 20 hapa, wembe ni ule ule.
Tuzamie masuala ya afya sasa ambapo madaktari katika hospitali kuu ya Kenyatta hawatarejea kazini hadi wasimamizi wa hospitali hiyo watie saini mkataba wa maelewano wa kurejea kazini. Ni kauli ya katibu mkuu wa chama cha madaktari humu nchini Daktari Ouma Oluga ambaye amesisitiza kuwa unyanyasaji wa madaktari hautakubaliwa na KMPDU. Akizungumza huko Naivasha ambapo KMPDU ilitia saini mkataba wa maelewano na wasimamizi wa hospitali ya Moi Referral, Oluga amewataka wasimamizi wa Kenyatta kuwajibika ili Wakenya waweze kupata huduma haraka iwezekanavyo. Mwenyekiti wa bodi inayosimamia hospitali ya Moi Referral mjini Eldoret, Adam Hassan, ameeleza kuwa makubaliano yaliyoafikiwa yatahakikisha kuwa maslahi ya madaktari yanashughulikiwa kwa manufaa ya mwananchi, huku afisa mkuu mtendaji Daktari Wilson Arwasa akiwataka madaktari kurejea kazini.
And now this suffering has come to an end. And therefore, as the country is celebrating actually, that you have ended the strike. And we hope and pray that during the next 5 years, where we are now planning strategically, there will be no strike, hopefully.
During the strike, we may have wronged each other, but when we finally call a truce, everybody puts behind all their bitterness and we sober up and move forward so that we are able to have calmness in our workplaces.
We note with a lot of concern that the management at Kenyatta National Hospital is dragging its feet. It's like they do not want the hospital to be open to the public. There must be some other motives that they have other than giving Kenyans clinical services, because Kenyatta is the national referral hospital that serves the whole of Eastern Central Africa. So we were poised to sign with them this agreement yesterday. The board was meeting yesterday. So far, we do not have any communication from the board of Kenyatta and from the CEO. It looks like they do not want the hospital open, because I can tell you for a fact the doctors at Kenyatta National Hospital, who are the specialists in this country, there is no other specialist in this country except the doctors at Kenyatta National Hospital, have not resumed duty, and they will not resume duty until this return to work formula is already signed.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kambi ya Moto katika kaunti ya Nakuru wameikashifu mamlaka ya kusimamia rasilimali za maji WARMA kwa kuwanyang'anya vifaa na mitambo yao ya kunyunyuzia maji mashamba. Wakazi hao sasa wanadai hali hiyo imelemaza kabisa shughuli zao za kilimo kiasi cha kufanya mimea kuanza kukauka. Shadrack Miti anaarifu.
Kilio na wasiwasi wa wakulima hawa kutoka kijiji cha Kambi ya Moto eneo la Rongai katika kaunti ya Nakuru, ambao shughuli zao hutegemea zaidi kilimo cha unyunyizaji wa maji mashambani, kinatokana na hatua ya mamlaka ya kusimamia rasilimali za maji nchini WARMA kuvuruga shughuli zao kwa kuitoa vifaa na mabomba yao.
Hatua hii ina maana kwamba wakulima hawa wataweza kufanya chochote mashambani mwao, huku athari za kiangazi zikizidi kuwa bayana sio tu kwa binadamu bali kwa wanyama pia.
Sasa kuanzia jana wamekuwa wamegeuka sisi wakulima, kwa sababu wamekuja wamevunja nyumba zetu, wamevunja pipe zetu, wanabeba vitu zetu na wanatoa generator kwa nyumba ambaye sisi hatujapiga maji kwa karibu wiki moja.
We are working with all stakeholders in this area to ensure that all our rivers are not interfered with. The orders that WARMA has issued must be adhered to, and we're going to follow it up to the letter.
Wapo baadhi ya wakulima ambao tayari walikuwa wameyavuna mazao yao, nao wengine wakiendelea kufanya maandalizi tayari kwa upanzi, lakini sasa hapana chochote kinachoweza kufanyika baada ya operesheni hiyo ya kuzibua mfereji na mabomba ya unyunyizaji yaliyokuwa yamezikwa chini ya ardhi.
Na ni uchungu sana bwana Dio mwenyewe akikuja kufunja pipe zangu. Kwa nini? Badala ya kuchukua pipe zangu na apeleke kwa ofisi nikuje tufanye kesi kama ni maji nilikuwa nimenini. Na hata kusema ukweli kwamba sijapiga maji kwa siku 5 iliyopita, miti zangu zimeanza kukauka.
Hata hivyo, meneja wa WARMA katika kanda ya bonde la Ufa Bernard Omuya alifafanua kwamba operesheni hiyo ilitokana na ongezeko la visa vya ujenzi wa mifereji na mabomba yasiyoidhinishwa na mamlaka hiyo.
Priority now is water for domestic use, and we cannot allow few individuals to divert the entire river into their farms. And farmers downstream, livestock have no water, there's no water for irrigation.
Lakini wakulima hawa wanadai kuwepo kwa njama ya kuwakandamiza wakulima wadogo wadogo. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, napumzika tena kidogo, nitakaporejea kuna mengi zaidi tuliyokuandalia yakiwemo